Morning, Betty, and as you had said that the two young middlemen are currently at Bamburi police station where we are currently, and as you can see, this is a car that is said to have been stolen 5 days ago before the owner of this car went to report the matter to police station, that is Kiembeni police station. And after that, he has been able to talk to us. He said that he was approached by, she was approached by a friend, and then that friend told her there's the witch doctor who can be able to assist her. Then she was taken to the witch doctor, and after the witch doctor, they had talked together. The witch doctor demanded for 100,000 Kenya shillings. But earlier when we are speaking with the witch doctor, he said that he doesn't demand anything from any of the residents, but for him is to try and assist and unfold some of these things that have been happening here in Mombasa, not only car theft, but today earlier in the morning that is where we went to Bamburi area in Masters area where the incident was happening, where the two middlemen were naked, and one of them was carrying a snake, or what we can call in terms of the witchcraft that was happening there. And also the other gentleman was holding a tablet trying to go digital probably. But Betty, if you can allow me, I can speak to one of the residents here by the name Masha. Masha, tueleze wewe kama mkazi wa Mombasa, kitendo hichi unakichukuliaje?
Kusema ule kweli, hiki kitendo ambacho tumeweza kukiona siku ya leo, I'm a Christian but for real, hii kitu tumeona hapa siku ya leo ni kwamba ni kitendo ambacho ni cha kweli na ni mambo ambayo sisi hatukuwa tunayatazamia, lakini kukiona kitendo cha kwamba mpaka yule nyoka ambaye alikuwa amekasirika akaongeleshwa na akatulia na akaingia kwenye mfuko wa yule mganga, na wale vijana kwamba walitenda yale kuenda uchi na kukunywa ule mkojo na vile vitendo walivyotenda pale Masters, basi kwa kweli ni mambo ambayo kwa wale ambao wako mbali wanaweza kusema ya kwamba hii si kama ni ya kweli, lakini sisi ambao tumeshuhudia ni mambo ambayo kwa kweli yametendeka na ni mambo ambayo yametushtua hata sisi wenyewe.
Na kwa upande fulani daktari yule venye anajiita wa kienyeji amesema kwamba hili gari lilipokuwa hapa mtu yoyote aliyolishika anafaa kuja afanyiwe matambiko. Unalichukuliaje?
Kwa kweli kwa wale wanaoamini ni kwamba hili ni tendo, manake kama yeye aliyezungumza kwamba wale ambao walikuwa wamelichafua ni lazima waoshwe, watakaswe kulingana na lugha yao. Manake inasemekana ya kwamba wao wametumwa na babu yao ambaye anaitwa Makau Makau kutoka kule ndani ya Uganda. Kwa hivyo ni kwamba kwa kweli wale ambao wanaamini ni kwamba hapa nabii ukishika lazima uende ukatakaswe kulingana na vile wanavyonena. Lakini kwa sababu ya kwamba hili tukio lilipotokea kweli, basi wale kidogo watu watakuwa na hofu ya kwamba hii kitu ni cha kweli and it's real, kwa sababu hata yule nyoka mwenyewe vile amebehave in a manner that lazima utaamini.
Well, Betty, there you have it. That is one of the residents of Mombasa here. But basically, the witch doctor says that anyone who did touch this vehicle, he needs to go back to him, and possibly he does some other thing that he says that it is cleansing for any persons. And there was a gentleman from the Kenya Wildlife, that is KWS, who had picked the snake, and I think he's in the police station trying to talk to the witch doctor so that he can be able to be cleansed. And other residents here, also the police who are there at the Bamburi police station, have been advised by the witch doctor to go to his place. And we understand that from here, the witch doctor will be moving with the two gentlemen who are currently at the police station so that they can be taken at his residence for cleansing and other things. Betty.
All right, Mtalaki, that story is so many things, including bizarre. Interesting views there from the residents of Mombasa in regards to that incident that has happened. So we wait to see just what will happen to these two middle-aged gentlemen. I'm sure you've seen the video on social media, and it's quite disturbing. So we'll rely on our Francis Mtalaki to keep us